Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wajumbe wa kamati ya usalama mliopo, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ndugu mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali, maafisa watumishi wa umma, mabibi na mabwana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee na kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu wa maji. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea, kukagua, kujiridhisha kwenye eneo la maendeleo ya mradi, ikiwa ni pamoja na kuangalia ubora na viwango vilivyozingatiwa mpaka hatua ya maendeleo ya mradi ambayo imefikiwa. Sio mkuu wa wilaya, tunafanya hivyo. Lengo ni pamoja kama nilivyotangulia awali, kwanza tunajiridhisha kwenye ubora na viwango, lakini pia tunaenda kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na uhalisia wa mradi husika. Lengo ni kuhakikisha fedha nyingi inayoletwa kwa mapenzi ya dhati kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan inaenda kuleta tija na afya kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla sijaendelea kuchukua maadhimisho, nitumie fursa hii kuendelea kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo ameifanya. Kwa hakika tumeshuhudia utekelezaji mkubwa wa miradi ya maendeleo ikiwa ni pamoja na mradi huu wa maji. Na maendeleo ya mradi ni mazuri, lakini kikubwa nisisitize usimamizi zaidi ili mradi uende kukamilika kwa wakati ukiwa na ubora na viwango. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mfano kwenye ujenzi wa vituo ODP nimeambiwa tayari vimejengwa vituo vitatu na vinatarajiwa kujenga zaidi ya vituo 40. Fedha tayari nimeambiwa ipo mkoani. Niwaombe sana mpunguze bureaucracy kuhakikisha kwamba fedha inatoka baada ya kuletwa, ishushwe, vifaa vinunuliwe, mradi uende kukamilika kwa wakati. Fedha ile sio fedha ya mtu, ni fedha ya serikali. Naomba sana utaratibu ufuatwe, lakini mradi usizoroteshwe kwa namna yoyote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kwa hilo pamoja na kamati yako usimamie mradi uende kukamilika kwa wakati.